Na Rais William Ruto anatarajiwa eneo la Navakholo, kaunti ya Kakamega, atakapozindua chuo cha mafunzo ya uuguzi KMTC. Awali rais alikutana na wakulima na viongozi wa eneo hilo, na sasa tunaungana na Alan Ochanda ambaye anafuatilia ziara hiyo ya Rais William Ruto.
Subiri imefika.
Sasa hiyo umechelewa bwana.
Ukiangalia bendera ya Mheshimiwa Rais sasa inapepea, ishara kwamba amefika.
Naam, Yeri, kama tulivyotaja ni kwamba ziara ya Rais William Ruto imeingia siku ya nne hii leo, ya tano hii leo, na asubuhi aliweza kukutana na viongozi wa eneo hili pamoja na wakulima, ila tu amekuwa na mazuri katika kila eneo ama kila kaunti ya eneo hili.
Bendera ya Kenya ilikuwa inapepea na bendera yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo niombe utulivu wenu wakati viongozi wanaingia.
Lakini tuweze kuzungumza naye ambaye ni katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli atueleze pengine ni mazuri yepi ambayo kama viongozi wameweza pengine kupewa asubuhi ama kupewa kwa niaba ya eneo hili, eneo hili likiweza kupokea mazuri hayo, ila tu wameweza kuwakilishwa na viongozi hawa.
Sasa nitaomba wale wote ambao tumesimama hapa, machiefs wetu tafadhali tusonge upande wa chini hapa. May we now clear all of us, hata watu tumesimama hapa, twendeni kule chini. All of us standing here.
Karibu sana bwana katibu wa COTU Francis Atwoli, pengine tueleze kwa kifupi tu ziara ya rais hapa inamaanisha nini, mazuri yamekuwa yepi, kwa sababu ni kaunti kama nne hivi.
Karibu tunapochelewa sasa hivi. Tutembee sote tukiendelea tukielekea upande wa chini tafadhali.
Ziara ya rais hapa kwanza ilikuwa ya kuweka viongozi wa hapa pamoja kwa ajili kwa muda mrefu, vile unavyojua eneo hili hawakukuwa na yeye wakati wa uchaguzi 100% including some of us, lakini sasa kwa ajili ana miradi hapa ambayo anataka kutekeleza, ni lazima aongee na kikundi ambacho kiko pamoja cha leadership.
Na asante kwa utiifu wenu. Ikiwa huna shughuli rasmi ya kufanya kuwa hapa, tafadhali tusonge kule upande wa chini.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni ile miradi yote ambayo ilikuwa imekuwa proposed katika eneo hili la Western na zikakwama.
Nafasi hii nitapisha bendi yetu ya polisi iliyoko kwenye msafara wa rais watupe miziki michache tunapomsubiri mgeni rasmi.
Sasa amekuja kuzizindua kusema ya kwamba ziendelee mbele. Mimi pia nikiwa kama kiongozi wa wafanyikazi nilikuwa na haja sana, unavyojua upanzi wa maisha, maisha imepanda sana, ili kumuuliza ikiwezekana to review zile collective bargaining agreement zile tulisign na employers, tuangalie mambo ya mishahara pia kwa wafanyikazi.
Bendi tafadhali.
Wakati huu mishahara na maisha imekuwa ni magumu na mishahara ni michache na kodi na vitu vingine ambavyo kama housing zinachukua karibu mishahara yote ya wafanyikazi.
Na bendi yetu ya polisi iliyoko kwenye msafara wa rais wataanza kuangalia mitambo yetu kwa wimbo wa kwanza Maina. Mkiwa tayari bendi, mtambo
Nimemwomba leo atoe order tuanze kureview mambo ya CBA kwa ajili ya maisha. Pili ni zile bili tatu ambazo ni za NHIF. Tunataka kujua workers na pesa zao ambazo wanakatwa zitakuwa katika section gani kwa zile bili tatu, na tutakuwa represented namna gani, na pesa ya wafanyikazi itakuwa namna gani safe.
Members of the fourth estate, all the members of the fourth estate, can we meet here? All the members of the fourth estate, we all converge here. Wale wote ambao wana vifaa vya kazi tukutane hapa.
Na kwa yote nafikiri watu wa Western wamefurahi kwa ajili amekuwa hapa kwa wiki moja na ametembea kwa kila eneo na kila miradi ambazo wangelipendelea zifanywe na wabunge pamoja na magovernors walikuja pamoja na memorandum zao, na zote amezichukua. Na kuchukua hivyo mapema ni sawa kwa ajili atakuwa kwa uongozi kwa muda mrefu kidogo, ili sipeane nafasi ya implementation. Sisi tunashukuru sana Rais kuwa katika eneo hili la magharibi mwa Kenya, na mimi kama mzee wa eneo hili, kiongozi pia, ilikuwa ni lazima ni wazi niwe hapa kama kiongozi.
Pengine la mwisho na kwa ufupi sana, pengine swala la miwa, kuna matumaini?
Ndio mimi amesema hata Mumias pamoja na Nzoia ataleta mashini mpya, na sio hapa peke yake, hata kule Muhoroni na kule kwingine ambavyo kulikuwa na viwanda vya sukari Sony South Nyanza, vyote amesema atahakikisha ya kwamba vimeregeshewa wananchi na serikali inasaidia na itaweka pesa mingi sana ili zile metric ton za sukari ambayo tuna import ziweze kupoteza pesa za Kenya, pesa za kigeni za Kenya kwa kuleta sukari kutoka nje. Yeah.
Naam, asante sana, nafahamu kwamba utakuwa ukienda kumpokea rais kule pamoja na viongozi wengine. Yeri, ukitazama tu baadhi ya masuala ama mazuri ambayo eneo la magharibi limeweza kupokea kutokana na ziara yake Rais William Ruto, kama alivyoweza kuweka wazi katibu wa COTU Francis Atwoli, ila rais ameweza kuwasili na tutakuwa sasa tukielekea kwa pengine kusikiza zile hotuba, kwa sababu pia ikizingatiwa kwamba pia hali ya anga si nzuri sana ama tunatarajia mvua eneo hili. Yeri.
Shukran sana Alan Ochanda. Tarudi katika eneo lile la Navakholo kuweza kusikia hotuba ambazo zitakuwa zikisomwa pale na baadhi ya viongozi ambao wako pale. Yupo waziri wa afya Susan Nakhumicha.